Watanzania hawa ambao wanaongozwa na kuhudumiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wanatakiwa wapate huduma hizi kwa wakati na ubora. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni lazima tusimamie hilo la kutoa huduma kwa Watanzania walio kwenye maeneo yetu. Na nyie wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mlioko hapa Manyoni na mkoa huu wa Singida, mnapaswa kuwatumikia wananchi walioko Manyoni na mkoa mzima wa Singida, kila mmoja na mahali alipo. Watanzania wenzangu mlioko hapa, nataka niwahakikishie serikali yenu iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, chini ya miongozo yake, mie na wengine wachache mawaziri ambao tunakaa naye vikao mara kwa mara, akitupa maelekezo, tunamuona dhamira yake kutoka moyoni anavyowapenda Watanzania, na anatamani mpate huduma za kijamii zile ambazo mnazigusa kila siku kwenye maisha yenu. Mnahitaji maji, mnahitaji umeme, mnahitaji kuwepo kwa shule, watoto waende shule kila siku, mnahitaji huduma za afya, mwende zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali ya wilaya, na mahitaji mengine kama barabara za kuunganisha vijiji na vijiji. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi tumepewa kuwatumikia nyie mlioridhia serikali hii kuundwa kwa kuipa kura nyingi Chama cha Mapinduzi. Hii ni shule ya wasichana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan toka akiwa makamu wa rais alijipambanua kumpigania mtoto wa kike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike na anataka kuona mtoto wa kike anaanza kutoka chekechea mpaka amalize chuo kikuu. Nyie mko hapa, kwa nini amewekeza kwa mtoto wa kike? Si kwamba hawataki watoto wa kiume, bali anajua kwamba wasichana wana changamoto nyingi. Mtoto wa kike leo yuko shule msingi, lakini bado anawajibika kwa mama pale nyumbani, anamsaidia mama kutwanga, anamsaidia mama kupika, anamsaidia mama kutafuta kuni na shughuli nyingine mbalimbali nyumbani. Hizi ni changamoto za mtoto wa kike. Na anapozidi kuingia sekondari, mawazo yamepanuka zaidi, hapo ndio anapoongeza ubize wa kumsaidia mama na baba nyumbani. Shughuli hizi zinamuondolea muda wa kusoma sana. Mheshimiwa Rais kwenye mipango yake chini ya utawala wake, ndani ya mwaka mmoja tu ametoa mabilioni ya fedha, na nyie Singida bilioni 4 hizi hapa, lakini amesambaza fedha za kujenga mabweni kwenye sekondari nyingi kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi wote walale huko, akiwemo mtoto wa kike. Kwa hiyo wanafunzi wetu, someni, mwe na uhakika kwamba serikali yenu inasimamia na inatambua kwamba nyie mpo.
Ujenzi wa shule hii unafanyika kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza inahusisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali na hatua iliyofikiwa ni kama ifuatavyo. Moja, jengo lenye vyumba vya madarasa ni majengo mawili haya ambayo yana madarasa manne, upigaji lipu unaendelea. Majengo matatu yenye vyumba vya madarasa mawili na vyoo, hayo ni madarasa sita na upigaji lipu unaendelea. Jengo lenye vyumba vya madarasa mawili na vyoo, haya hapa kuna majengo mawili ya madarasa mawili na upigaji lipu unaendelea. Jengo la maabara ya fizikia na chumba cha jiografia, upauaji unaendelea, upigaji lipu samahani. Alafu jengo lenye maabara ya kemia na biolojia, upigaji lipu unaendelea. Jengo la utawala, ufungaji lenta unaendelea hapa ambapo tupo mheshimiwa. Alafu kuna jengo la vyoo vya wanafunzi, jengo limeshapauliwa, Na chumba cha kangavuke yani generator, upigaji lipu unaendelea. Baada ya mradi kukamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utakapokamilika utakuwa na faida zifuatazo: wanafunzi wa kike wapatao 600 kutoka mkoa wa Singida watapata fursa ya kupata elimu ya sekondari. Pili, ajira kwa watumishi wa kada mbalimbali wakiwemo walimu 15 na wasio walimu kama vile wapishi watano, walinzi wanne, wakutubi wawili, wataalamu wa maabara wanne na matroni wawili. Hii itakuwa ni ajira kwa watu zitakazotokana na ujenzi huu. Tatu, ukuaji wa uchumi katika eneo husika kutokana na ongezeko la watu. Nne, kupunguza changamoto ya utoro na mimba kwa wanafunzi wa kike kwa shule hii ni ya bweni.